Sijalala, Baha Machachari ameunite watu tena. Baha Machachari ashafika Telegram tena. Ai, na kwani huyu jamaa ni gay? Juu mambo vitu zenye anafanya huko. Ai. Ama hivi kwani biashara ya ni mkushi kwa na pesa aje? Kwa mimi ni kama nitaanza sasa sofa. Alafu sasa mtaki nilale. Najaribu nilale ndivyo notification mnanisumbua. Hey, wa Mungu Baba. Ah. Anyway, chai mimi nakunywa kila silali sasa. Ingine itumwe saa hizi, ingine itumwe saa hizi, tuanze nini? Twende nalo. Baha Machachari na yeye. Ah ah. Ni kama hii biashara iko na pesa guys. Mimi nawaambianga. Hata niwaambie guys, hadi kuanza hiyo mboka. Yaani kuanza hiyo mboka jua ni mbaya. Baha Machachari heri wewe. Yeah.
Hey! Ni mwecheche. Kwani siku hizi rada? Eh? Mimi nakwambia kidole ana indasu mbaya jo. Nditni. Roba baha jo mtu wangu jo. Mazara spread alafu ndu. Ah ah. Kuna kitu je sasa mimi sielewi, hebu nielezeni. Kwani siku hizi si mtu njo form nini jo? Ah ah, si mtu saizi iko na profit zingine wewe wazimu, profit margins za si mtu. Yaani kuna output na input. Si ya kudenki peke yake. Input inaleta nini profits wewe? Yusaju mtu wangu jo. Ana mimi siamini. Ame spread mbaya jo. Cheki tumeupload ngoma mpya manze, nini maboys wangu, twendeni YouTube manze tuwa support bana jo. Usake jua.
We, at this point mnafaa kucheck on Baha Machachari. Huyo mtu atakuja kuraruka matako. Baha Machachari atakuja kuraruka matako. You people, mnafaa kuangalia Baha anaishi maisha na kaaje. Na kani pesa, you should come through for him because manze maisha huyu boy anaishi na vitu anafanya ndio apate pesa. Umse atakuja sasa ingine strange kushinda yenye amekuja nayo. You should all sit down and look for Baha Machachari na muangalie ni wapi anafaa kusaidiwa. Because at this point this guy can do anything to make money out of it.
Nasikia Baha ameanza kutrend tena aki. Ai, guy. Oi, this time ni kama nitapatikana eh? Aki nikipatwa msiniue. Hata mimi ni mtenda dhambi kama wale watu wengine. Sasa shida mimi sina mtoto. Nitasema nilikuwa natafutia nani? Nasikia aki Baha na trend tena guys. I hope I'm not in the videos. Juu mimi siwezi jua naambia bishop wangu. Mnajua baba yangu ni bishop. Sijui naweza sema, sijui naweza ambia baba yangu nini. Nimetoka hadi kwenye nilikuwa.
Baha Machachari, tabia gani unafanya huko Telegram? Tena umeanikwa tena. Kwani jamaa anakuanga ama ni gay? Juu vitu zenye amefanya huko Telegram, Mungu Baba.
Oh, Elisha Bwela.
Nendeni huko muone Telegram kuje mniambie. Hiyo ni tabia gani Baha unafanya? Hai. I have never seen that. Wacha hata
We, nani bado hajaona pia ya Baha? Huyu Baha tulikuwa tuna Baha wa Machachari. Kai. Pia yeye ni wa huku nyuma. We, aki mambo si mengi this week guys. Nani bado hajaona Baha akipanua huku nyuma? Hey, we. Ai. Tutafanya aje TikTok juu we? Ah ah. Kwani ni msimu wa kuanikana au vipi?
Mambo ingine mnafanyanga huku hii dunia, hata Mungu anashangaanga. Baha, anaitango Baha huyu sijui yule kijana machachari. Keune kiarore iki no huo Ngai mwathani. Hiyo ni kitu hey. Hiyo ni kidole. Kwa hata unaweza igiza sikatai mbele ya kamera. Unarekodi hivyo tena unajianika. Hata si kuanikwa, unajianika. He? Hii sasa si depression. Hizi video ni kama kuna pahali wanauza. He? Juzi ai unaweza vumiliaje?
Ukifanya tabia zingine mbele ya kamera na si kuexpose, una expose, yani wewe unajiexpose. We tondu mari Ngai mwathani we, where are we heading? Hii wiki wacha iishe juu we tutaona mambo mingi. Tukicheza tutaona mpaka za Ruto. Ngai.
Wa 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 wa. Umeona kweli hizo video latest za Baha wa Machachari? Umeona kweli hizo video latest za Baha wa Machachari? Kwa hizo video link nimepost hapo kwa bio, tukupeleka di Telegram. Nakwambia hautaamini.
Ni uchungu sana. Kitu nimeona ni uchungu, ndugu zangu, niwaambie, ukaona utasikia sijui kutapika, sijui utatembelea wapi kama mwanaume. Kama ulikuwa hujakula usitafute Twitter ama wapi kuangalia. Malcolm ameongelea, mimi nimeingia kuangalia, ndio nimeingia kwa nyumba nataka nikule, nimeshindwa kukula. Baha ashikwe. Baha should be arrested for recording and sharing such content. The same applies to Gabriela. It's the same script. I talked about it and people are criticizing me. So, support basi Baha, sema Baha anafanya kitu mzuri. Support hiyo Baha, si ile mbaya. Msupport kwa mtandao sahihi, mwambie kwamba mpigie makofi, mcelebrate what is doing this kind of nonsense. Nitamshika mimi mwenyewe Baha na kutafuta hadi kwa bedroom yako nikuchukue nikuweke ndani. I'm going to report it personally and we're going to arrest you. Yes. Kuna jambo nilizungumzia, wengi wakanitusa wakasema Mosiria unaingilia Gabriela. Unaingilia kazi yake, mboka yake. Leo nimeona kitu ambacho hakijanifurahisha. Malcolm ameongelelea na nikasema hebu niangalie nini Malcolm anaongelea. Taylor Mbaya ama Baha. Nimeingia kuna platform, nimeingia tu kusearch jina nione ni nini hicho amefanya. Ndugu zangu, nimeona maajabu. Nimeona kitu ya kuhuzunisha sana. And it seems there's a cult. There's a cult, an evil cult that is recruiting young people into some kind of satanic acts so that many people can join this cult. Ignorant young people, poor young people can be influenced into this cult. So there's a satanic cult that is recruiting young people. And some of these people like Gabriela, Alicia Kanini, Taylor Mbaya, they are all members of this satanic cult that is trying to change our nation. What they are doing is totally evil. What they are recording and sharing on social media is intentional. How can a man wake up, set his camera, the same script, like Gabriela, Cheryl, the same script Mbaya used. And what they're doing is the same thing Hakeem Lyons was doing. What Mbaya is doing is what Hakeem Lyons is doing. So it seems this Hakeem Lyons is on a mission in this country. On his Twitter account, he was posting those videos of him engaging in homosexual adult content. Alikuwa amezipost. You know, as a government, if you don't talk about these things, nobody will talk about it. And I'm appealing to the Inspector General of Police. Hao watu washikwe, these cult washikwe. These people should be arrested. They are recruiting members into this cult. There's a satanic cult that is moving around the country, recruiting young people, our girls in the university, our young people, our boys in the university, and they are using famous people to influence them into this cult. They are on a mission. They are targeting Gen Zs. Where are we heading as a nation? Mr. President, please crack the whip. Mr. President, stop keeping quiet. We are losing a generation. And this cult is radicalizing these people because once they join, they live a miserable life than they used to live before.
And some of them are promised pushy life. Hii ni mbaya. Nimejionea kitu mbaya. Baha ni mbaya. Kijana yani unaonyesha sewer line. Kijana sewer line. Na rekodi ukiweka vidole. What a shame. And yani nimekaa hii ni saa ngapi? Mimi nimekaa tu hii ni saa 8 nimeingia kwa nyumba, mimi nimetoka Mboka. Saa 8 asubuhi nataka nijiekelee, nikasema nini ina trend, wacha niangalie. I feel ashamed as a man. What I've seen, I feel ashamed. And the time has come that Taylor Mbaya or Baha should be arrested.
God have mercy upon us.
Cheryl Gabriela should be arrested. And if the Inspector General is not going to do his job, I'm going to take it up with Murkomen, the CS Interior, Raymond, the PS Interior, Amin, the DCI Director. Why are you all quiet when our youth are losing it? Why are the government agencies quiet when youths are recording videos naked, acting same same script, using the same same script? Gabriela used the same script. Baha used the same script. Hawa watu washikwe. They are recruiting people into a cult.